Msanii wa nyimbo za dini yani Goodluck Gozbert, ambaye siku chache zilizopita alizua gumzo katika mitandao ya kijamii alipoonekana kwenye moja ya video akichoma gari aina ya Mercedes Benz. Ikumbuke kuwa gari aina ya Mercedes Benz, msanii Goodluck Gozbert mwaka 2021 Disemba aliwahi kupokea gari aina ya Mercedes Benz kama zawadi kutoka kwa Nabii Joel Davie. Baada ya kuchoma gari, msanii Goodluck Gozbert aliweka maneno akisema sadaka au madhabahu aliyoishiriki kutoka mwaka 2021 akipokea kama zawadi sio madhabahu ambayo yeye anaiamini kama Mungu wake. Msanii Goodluck Gozbert anasema alichokishiriki katika kupokea zawadi ya gari aina ya Mercedes Benz kutoka kwa Nabii Joel Davie inaendana kinyume na utaratibu wa Mungu wake anayemwamini. Sasa hii leo ameibuka na jipya, akija na jipya baada ya kuchoma gari lake aina ya Mercedes Benz, amevuta gari jipya aina ya Tesla Model X. Tesla Model X ni magari yenye gharama zaidi duniani, yakiongoza kwa kuwa na gharama na kutumiwa na watu wachache. Kampuni la Tesla Model X ni moja ya kampuni linalomilikiwa na tajiri kutoka nchini Marekani Elon Musk, ambapo kwa nchini Tanzania msanii Goodluck ni mmoja ya watu wachache wanaomiliki gari ya aina ya Tesla Model X. Wadau mitandaoni wameonyesha komenti zao wakimsifia msanii Goodluck Gozbert kuwa ni maendeleo baada ya kuchoma gari aina ya Mercedes Benz linalogharimu milioni zaidi ya 100 na ushehe huko, na baadaye yeye kuja na gari aina ya Tesla ambalo linagharimu milioni zaidi ya 100. Msanii Goodluck Gozbert amepongezwa na wadau mbalimbali wakiwamo mashabiki zake na wapenzi na wafuatiliaji wake. Wakati akiwa anachoma gari alisema, wapenzi na wafuatiliaji wangu, hiki nilichokifanya naomba msikichukulie vibaya. Sasa leo wanampongeza wakimwambia hayo ndiyo mafanikio ambayo wadau na wapenzi wa muziki wa gospel wanayahitaji, huku wengine wakisema Mungu amefanya. Nini sasa kilikuwa nyuma ya gari kuchomwa? Je, ni kweli gari ambalo alipewa na Nabii Joel Davie lilikuwa linamrudisha nyuma msanii Goodluck Gozbert kwenye sanaa ya muziki? Kumbuka wengi walidai kuwa baada ya kupewa gari na Nabii Joel Davie, msanii Goodluck Gozbert kiwango chake na nyota yake katika sanaa ya muziki wa gospel nchini Tanzania kilishuka kwa kiasi fulani. Ikumbuke kuwa kabla ya Goodluck Gozbert kupewa gari na Nabii Joel Davie, mkari wao naye aliwahi kupewa gari, naye baada ya kuhojiwa na vyombo vya habari alisema anaona kama ni kweli kwa moja ya maelezo ambayo baadhi ya watu wanaeleza. Sasa Goodluck Gozbert baada ya kuchoma gari amekuja na Tesla New Model X. Je, nini mtazamo wako kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa msanii wa gospel Goodluck Gozbert baada ya kuvuta gari aina ya Tesla New Model? Ni mafanikio kutoka kuchoma gari aina ya Mercedes Benz au kuna kitu kilikuwa nyuma ya aina ya gari aliyopewa na Nabii Joel Davie? Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Vitus kwenye kipaza, ninakudokeza usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Mimi nikutakie wakati mwema, bye bye.